Naam, asante sana mpenzi mtazamaji wa TMT TV. Nakukaribisha kwa mara nyingine tena kufata kipindi chetu cha michezo katika jioni ya leo. Na ukiona upande wangu wa kushoto ninaye SALEH MUSATO wa Mwabi ambaye ameenda kuchaguliwa tena kwa mara nyingine kuwa kiongozi wa Entente Rurale de Football de Fizi, ikiwa ni mara yake ya pili kuchaguliwa, huku ikiwa ni mara yake ya tatu wakati anaongoza Cercle de Football de Fizi CEFI. Na lakini uchaguzi huu ambao umeenda kufanyika katika kijiji cha Sebele, tunapatikana katika tarafa la Fizi, groupement ya Babungwe ya Kusini katika tarafa la Fizi. Mpenzi mtazamaji wa TMTV, lakini leo tutaenda kuongelea swala nzima la uchaguzi wake, namna gani amejisikia na kwa nini ameenda tena kuchaguliwa, udhaifu wake ni upi, na pia hata nguvu zake ni zipi ambazo zimeenda kupelekea aende kuchaguliwa katika awamu hii ya tatu, ikiwa awamu ya pili kumrazi, ikiwa ni hivyo. SALEH MUSATO wa Mwabi, nakukaribisha katika studio zetu za ATM TV.
Asante bwana journaliste, ni kweli tumeenda kufanya assemblée générale pa Sebele na ni mula wangu wa tatu kuongoza. Basi mula wa kwanza ilikuwa ku niveau ya cercle, cercle tukapata entente na mpaka hivi mu entente nisha kuwa réélu deux fois, na mpaka sasa naonyesha kama kuwa hakuna kibaya, ni wandugu ambao walikuwa kunivote walikuwa na roho moya na kila kitu kilienda mzuri, bwana journaliste.
Na labda uchaguzi huo umeenda kufanyika ni siku ya tano tarehe 24 mwezi wa tano mwaka 2025. Sijui umeenda kuchaguliwa mara tena kuwa kiongozi wa Entente Rurale de Football de Fizi. Sijui unajisikia namna gani?
Kwanza il faut kwanza ni éclairer opinion kusema ya kuwa maélections yenye mbele tufanyika pale Sebele haiko mimi Musato ndio itisha wala entente ya Fizi itisha, haiko ligue ndio itisha. Maélections ilitishiwa na Conor, donc bar FECOFA Kinshasa balipana calendrier Kongo muzima, macercle na matente na maligue bafanye nini, bafanye ma élection pour que tupate bakandida bazuri ambao wataka kuchagua ku FECOFA kule ku FECOFA, parce que ima siku yote tulikuwa na Conor qui de Conor de comité de normalisation. Donc na ikosha enda na muda mrefu 3 ans bako na beba, mais ilibidi bapane pouvoir parce que ilikuwa tu transition. Mais kwa sasa ndio bakasema no, bakadonner calendrier na le 24, ile 24 ambayo imepita, macercle na matente ndio zilichaguliwa, na kule mwezi wa pili nayo tunaenda kumaligi tunachagula, na mwezi wa tano maligue inaenda ku FECOFA, inaenda kuchagula ba membre ya FECOFA, ba animateur. Ku niveau yangu mimi nilifurahia sana kwa sababu FECOFA balidonner mani calendrier na bakadonner na ma ordre nani à suivre, balidonner na nafasi ya mzuri ya kusema kwa banani wanapaswa kuchagua na wenyewe kuchagua ni banani. Na wakati balipana ile modalité ikaonekana ku niveau ya matente ambayo sisi tunaongoza kuna pasha chagua au moins 10 équipes membres du FECOFA reconnues par la FECOFA. Na kuna kwa ile ingine mu article 54 ya RGS asema no, qui sont les membres benye pasha kuchagua kunani ku entente ya, yani ya yenye tunaongoza kama vile Entente Rurale de Fizi. Kuko ba membre kwanza ile 10 équipes ambayo tuambia iko pale, na kuko ma commission, ce sont les membres qui font partie ya nani, yani ya commission ya, yani ya kuvoter nafasi ya entente, c'est-à-dire tuko na commission des femmes, tuko na commission ligue des jeunes, tuko na commission d'arbitrage na tuko na amicale da entraîneur. Voilà, banapasha kuvoter nabo. Maintenant ikokuwa kuonekana avec 10 équipes, il faut kuonekane membre umoya umoya, président de l'équipe akuye avoter. Par après kulikuwa barua Kinshasa, décision yabo ya FECOFA njo hii nitakusomea kwanza hapa, tusiende mbali. Hii ni décision ya FECOFA yo peke, décision ya FECOFA iko transmission de la décision de la FECOFA à monsieur le président exécutif de l'entente de football de Fizi à Baraka. Ili likuya bakatezide non par la présente Nous vous transmettons la décision.
Labda SALEH MUSATO Mabi, kauli hiyo tutaenda kuisoma baadaye, ila acha tuangalie kwanza katika hali nzima ya kuonesha kwamba ni klabu 10 ambazo zinapaswa kuchagua. Sijui katika michuano ambayo inaenda kuchezeka hapa nyumbani mjini Baraka na tarafani Fizi, tunaona kuna klabu zaidi ya 10 ambazo zinaendelea kucheza. Kwa nini zinaendelea kucheza kuliko tu ya hizo 10 kucheza?
Hiyo haiko hizi 10 tu. Donc kuma klabu mingi tunachezesha hapa haziko reconnue na FECOFA administrativement.
Kwa nini?
Administrativement abaeneza ma condition. Unaweza sikia klabu anaita sasa, tuseme hivi par exemple, hii Académie Michel, ingine équipe ya mupya, mais administrativement inajulikana, même numéro matricule bana. Kamata équipe yetu ya Flambeau, kamata équipe yetu ya nani, yani ya hii ma nouveau régime, tout ça, administrativement abaeneze ma condition, mais utakuta tuko équipe tu, tuko équipe. Donc ni kinu ndio kinasema.
Sasa kwa nini wanaendelea kucheza michuano wakati hawaenezi condition?
Faiblesse ni mie kuwalea, ndio faiblesse. Kwa kuona ya kuwa nikikosa kuwakamata itakuwa sasa vile naonea. Na mimi niko mzazi, mzazi anaona mimi nakana bambia mwende muneneza ma conditions zani za lombwa na FECOFA. Mais haziko hizo équipe tu, zilipasha kuwa hata équipe 12, mais loi ili ya nyumba ilitosha, bali tirer tout 10 équipes, parmi lesquelles mko Deso Rafiki, FC Mukera Sport, FC Masanze, FC Café du Congo, Amira, FC Tour du Congo, Vijana Prestige, FC Mirage, FC TVS na 10e équipe Presqu'île du Bois. Voilà les 10 équipes votantes. Zilipasha zinaenda kula zikavote mzuri.
Lakini SALEH MUSATO Mabi, tukiangalia kabisa katika ligi ya nyumbani kwenye michuano kwenye kandanda yetu, tunajua kwamba klabu kama vile ya FC Flambeau, sipendi kuongelea sana, lakini tukifananisha tukiunganisha na timu ya FC Mukera ni timu changa sana. Kwa nini FC Flambeau inaweza kukosa katika timu hizo huku FC Mukera ikakuwa? Au ni kwamba kuna hata watu labda wanaweza kuwaza kuna strategies moja ambazo zimeenda kufanyika ili FC Mukera iende kuwa katika timu ambazo zitaenda kuchagua?
Ni aibu sana, na nitakwambia kitu kimoya. Sio ukubwa wa kitu ndio inaonekana kama kwa nguvu. Ninasema l'habit ne fait pas la moine. Sitakudanganya. Ile FC Mukera ile ilifanya assemblée. Parmi équipe jana par championnat provincial, FC Mukera ili participe kwa championnat provincial. Hakuna équipe nili délibérer jusqu'à championnat provincial eneze ma condition. Bon, FC Flambeau ilikimbia compétition. Tio kurano abakuwa na franga za kulipa même nani za kuendelea. Bali kimbia compétition. Kama ikamata ni équipe kubwa ilikimbia compétition. Mukera iliendelesha compétition. Uliza tu Flambeau kama iko ni matriculation. Immatriculation ni $100 tu pour que équipe ikuwe reconnue Kinshasa. Ni $100 américain. Uliza kama bako na ile. Mais ile ya kuwa grave, mais ile équipe nyumbani maisha championnat yabo ni vile. Na zilikuwa tu haiko jumba hii bali sélectionner ni kunivua Kinshasa. Haiko mia musato ni presque des équipes. C'était 10 équipes, mais zilikuwa presque 20 24 équipes. Mais mwile 24 bangi ba zote bali ba tout 10.
SALEH MUSATO Mabi, wakati wa uchaguzi katika kijiji cha Sebele ambako mmeenda kutine Assemblée Générale Élective, kunaenda kuonekana na watu ambao hawakuwa na invitation ambao walienda kuingia katika salle ya election. Unaweza kutuambia nini?
Kwanza mbele ya kujibia hiyo nitakurudisha nyuma. Uulize kama FC Flambeau ambayo ulisema pale ilifanya assemblée générale, haikufanya. Mimi niliwabembeleza na ku radio yako nilienda nikapanda nikasema no, kama mko naomba entente urbaine hayakuwa problème. Mufanye assemblée musiwe ma équipe hapo mbele parce que je connais les conséquences ya équipe kutofanya assemblée avant assemblée ya tente wala avant assemblée ya cercle. Inabaumiza. Utaenda voter na huku kufanya ta assemblée. C'est une équipe inactive. Confère article 122 de LRGS. Règlement général sportif confère ile article patakwambia vile ile équipe ita inactive kama ikufanya assemblée yabo mbele ya cercle. Sawa, narudilia unasema njuu ya Sebele.
Kuna watu ambao wameenda kuingia kwenye uchaguzi na ambao hawakuwa na vitambulisho vinaonyesha kwamba wanapaswa kuchagua na ambao hata polisi inaenda kuingia na kuwashikilia kuwaweka ndani katika jiji la Sebele.
Hiyo nasema haiko kweli. Ni uongo mtupu, ni watu ambao walijihisi na nia mbaya, kwa sababu walikosa niko na maaudio presque 30 hapa, naweza kubalancer nazo, nilikamata hii élection tatu haitafanyika juu ya nini? Na mwe mulienda kupostuler kwa entente nani rurale ya football ya Fizi, si baende kupostuler, na kama baende kupostuler il fallait ça baingie processus ni nini, balishindwa kuona bale ba électeurs abapendi. Maintenant kuko deux électeurs, à l'occurrence ya nani FC Raya Misisi Président wa FC Raya Misisi s'appelle Beku. Ule Beku ule ye peke alisema ni alikopa Baraka. Invitation hii mutafute mtu mwenye atavote MUSATO. Impuissamment tunafika kule umule Makele nani Makele ndo na présenter MUSATO mule. Abiwezekani, yani Amira mule abiwezekani. Na mpaka wakaenda pale wakaanza intoxiquer nani police asimi mfunge. Mais en fait de compte Beko tuma utasema mimi ndio nilimudéléguer pale. Ya pili ilikuwa ni Mirage. Secrétariat exécutif ilipana nani ilita mwani wa Mirage. Akasema mpatie mtoto wangu ile invitation aende mprésenter. Fils biologique wake parce que iko kule nani Kaboke ana ke transport. Par là ule fils wake akaenda. Mais hapo huko mwingine fanatique mwa Flambeau ni fanatique tena wani wa Mirage akasema no niko pedo wa Mirage inapasha ingine nafasi. Ndio kaita ile vurugu. Baka créer invitation yabo sababu ba invitation bakatia kwa maani bali créer invitation kamati yenye lipewa nani président wa ni candidat mwenzangu, bakaenda photocopie bakatia ingine maani majina yao ya maphotocopie aseme baende bavote kule. Or balinyore kama ile maéquipe kwa na ni maéquipe inactive. Loin de cela, bako bien saisi même dans les réseaux sociaux kama équipe zapasha voter ni 10 na bako banazijua. Mais le fait que bataborder ces équipes namna gani na ziko mu championnat na ni ba wanafanya rivalité na ces équipes banapeka zingine mpore. C'est là où maintenant les Romains s'empoignèrent. Batakuya namna gani pour que baende voter. Bo peke balifanya erreur ya kuingiza maéquipe mupori na bakakosa kuvoter, bakakosa kufanya maassemblée, peut-être kuziba zabo zingekuwa sélectionné pour que bafanye ile. Mais baliza no kila kitu.
Zipi nitaenda kujieleza kidogo ili uende kunitambua vizuri. Anaclet Musato wa Mwabi waliweza kutumika pamoja. Anaclet aliweza kutumwa kuwa kama vile représentant wa Lifiski muchaguzi ambao umeenda kuchaguliwa wewe kuwa kiongozi mpya wa Entente Rurale de Football de Fizi. Na watu wanajua kwamba Anaclet na wewe umeenda kutumika vyema kabisa. Sijui unaweza kutuambia nini?
En terme ya maélection ya maassemblée, unisikie journaliste, le chef de service de sport et loisirs, c'est un observateur. Le délégué de la ligue, c'est un observateur. Il ne peut pas changer la donne. C'est-à-dire quoi? Commission électorale njo inaorganize maélection na njo baba na njo vyote. Anaclet simple observateur. La ligue jusque là kwa kuona gisi bali déployer batu si kwa ni étendue yote mu Sud Kivu yote muzima, bajikuta peut-être bako bloqué quelque part mu urgence ambayo jitokeza Kinshasa, il faut akamate délégué mwingine, bakakamata Anaclet. Anaclet jusqu'à présent haiko asimi kwa membre wa EFI tena, hapana. Ils sont nommés. Loi iligeuka ya football, les secrétaires exécutifs sont nommés par le président entrant mwenye alichaguliwa na nani na tani. C'est-à-dire quoi? Même mwenzangu angiingia anginommer ba secrétaire bake wenye anapenda. C'est la loi actuelle. Ili inajulikana. Yenye inatusumbua hapa wenzetu ni kutujua sheria za kabumbu na kama tunaenda.
Wa Mwabi unashutumiwa kutumikisha rushwa sana katika uchaguzi wako na hususan hata kwenye viongozi wa ligi jimboni Kivu ya Kusini na hata kwa Kinshasa.
Huu ni uongo mtupu sana. Mimi niko pesa ngapi ya kupatia wale watu marushwa? Eske unajua Mage Budunda mzuri? À part hivi ya kabumbu, Mage ni nani? Ni mtu mkubwa sana na iko na pesa mingi sana. Si mimi nawaambia sasa, hamwezi weza hata kumuunga Mage. Wangu utamuunga, utampatia mimi dola utamgeuza. Imani, hapana. Iko na pesa mingi sana. Mais tunatumikisha sheria za kabumbu. Ndio zinaua watu hapa. Kutukujua tu sheria. Iba sema kama taifa langu limeumia kwa kutukujua sheria tu. Hakuna rushwa. Mimi nitapana franga kule. Kwanza sijui mtu mmoja kule Kinshasa. Apare mwenye alitoka hawa wawili, sijui vingine. Sijui vingine. Rushwa hii rushwa tepa namna gani? Ma équipe iko consciente que huyu bwana ataongoza mzuri. Allez voir jana saa balisikia Maclair nafungwa na sasa ni mtosha kabisa na saa beko tu ile audio. Ba joueur bote bado makelele balikuwa kumshangilia. Nani anapita MUSATO? Ikakuwa fête. Mimi siafika jana. Nifika pa na 17h kutoka Sebele. Mais nikuta déjà mafête kwa kudisha ba joueur kwa kuna mapombe nini, président MUSATO alipita. C'est-à-dire que kuko batu beno bana étouffer vipaji ya batoto hapa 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 Baraka, benye apende batoto baendelee. Na wale watoto bashaona ile mambo na ndio shida iko pale.
SALEH MUSATO Mwabi, katika kumalizia malizia, sijui umeenda kugumanisha vya kutosha mpira wa Baraka na Fizi, umeenda kugubikwa kabisa na matatizo makubwa sana, mpaka hata vijana ambao walikuwa na lengo la kuendelea katika soka hawakwenda hata kuendelea vilivyo katika awamu iliyopita au katika msimu uliopita. Sijui perspective zako ni zipi au kipi ambacho unapangilia kukifanya ili soka ya Baraka na Fizi iende kuwa nzuri na iende kuonesha sura nzuri katika eneo zote na ulimwengu mzima?
Hiyo ni kweli ya kwamba najua sasa nikwambia hapa wanaonipiganisha kwanza wana uchu wa madaraka na wanasema acha pupa, acha wakati wako ufike wa kuongoza. Hawa ambao wananipiganisha waliongoza hii kabumbu hapo walishindwa. Mie peke wapatia mashauri hawakuiweza. Mie kipaji changu sasa kilikuja kilikuwa onekana kinaongoza kabumbu mzuri. Muko franka, muko wengine, akili zikageuka. Na wengine wakapendelea hao ni maekipe kubwa itakuwa naongoza wale wadirisha kisha wanapenda kwa kuwapatia rushwa, kwa kusema nafasi ya ukweli uongo utumike. Sasa mimi niwaonyesha hapana, rushwa ya kwa nafasi me ukweli njoo huu mpitie hapa bora tuende mbele na kabumbu. Ndio nitia ile shida bwana journaliste kwanza ku créer en plein championnat entente urbaine. We peke uliona ngisi bilienda kwenda rudi bapende hivi eo moi maire de la ville na suspendre ma activité. Uta suspendre ma activité kama vile nani? Vitu vya kabumbu na mairie kwa ma mairie kwa
Labda tuongelee swala zima, namna gani unajipanga ili soka ya Baraka na Fizi iende vizuri?
Kwa kujipanga ni hivi kwanza. Ile maekipe ambayo ilirespecte kujua kama hii njoo ukweli wa kabumbu. Nitafanya nguvu zangu zote, sitia zangu zote tena ziende mzuri sasa vile afanyika miaka ambayo inapita. Wajoueur tuende tuangalie namna gani watatoka mwi Fizi yetu waendelee kufuata wenzao nafasi nyingine ambako wanaenda na wao wanajiretrouver wanapata franc. Kwa sababu wajoueur wa mingi hapo walikataa mimi masomo basema no mkabumbu kabumbu njo kipaji chao. Kama mimi na kifrene shini shida. Tuseme par exemple ya ma équipe ambayo inaenda mpore, c'est ce qu'on appelle les équipes inactives. Pour les moments joueurs bot bana parvenir ku entente na ligue. Habana droit na batacheza. Maintenant que prévoit la loi maintenant, c'est là où les Romains s'empoignèrent parce que hii ndio shida je bako nayo bako ta fujo kila siku parce que banajua balikuwa mtu anajua sheria inasema hivi wanapasha lipa pour que barudie kucheza tena kabumbu muhimu mula mtoto sasa banapasha lipa amende ya 900 à 1500 dollars.
Wale wachezaji.
Hapana, équipe pour que rudie yenye kufanya assemblée yenye kwa inactive pour que rudie inapasha lipa amende ya 900 à 1500 dollars. C'est l'appréciation ya
Najua hapo tena utakuwa na moyo wa baba kwa sababu tunajua timu zetu za huku
wanalipa hiyo amende ya 900 à 1500 dollars. Par après banabarudisha mu division inférieure. Ba huyu mwaka ndio banafanya nguvu zao sana, banapanda mu division nyimbe zao bakwama. Sasa hiyo kazi ni kazi kubwa sana. Mais mimi kama mimi baba wa watoto ndio nikwambia ile ekipe ambayo itajishusha, ambayo itafanya mpango mzuri, tutaangalia. Pour le moment sikia te comme équipe inajantete ma élection inapita benye bali baingeza mupore balenda kupostuler ku EFI tena leo banajantete ase batacheza mamache ku ma stade kule kinguvu sawa ile équipe tesame hata mimi niko na roho niko yulu ya sheria za kabumbu na tuko registre bote la sheria za kabumbu tuko censé kuzijua. Mais équipe mingi hapa kama inaanza panda kiakili parce que mimi niwaongoza muende hivi muende hivi muende hivi na unajua na succès ambayo niko nafanya bwana journaliste haiko succès kusema mie Musato nipate tu, ni succès sie bote parce que niko na gestion collégiale niko nafanya kila mtu anajua vile. Nasikia mawazo ya journaliste, nasikia mawazo ya président ma équipe bote wananiambia problème ni nini? Problème ni nyota tu bwana journaliste. Kamata équipe ya bafille yende Lubumbashi, présenter Sud Kivu ku niveau Lubumbashi national, championnat national, présenter Sud Kivu ku Goma championnat national. Ile yote ni kazi ambayo ninafanya. Nilipewa brevet de mérite Bukavu, njoo kuorganiser Ligue des jeunes et Ligue des femmes et na hii championnat yetu local.
Waliweza kupata hata waandishi wa habari waliweza kupata
Na wakanipatia ile yote ndio nitia shida ile yote. Ukweli usisemekwe tu kama nipata ma brevet de mérite, nipata diplôme de mérite kwa journaliste tout ça. Oh Musato tu. Sijui kama ni oh na kunaka pombe. Pombe. Journaliste.
Labda mambo mengine yana mtazamaji wa TMTV, ulikuwa unamuona Musato wa Mwabi ambaye ameenda kuchaguliwa kwa mara nyingine tena kuwa kiongozi wa Entente Rurale de Football de Fizi EFI, ambaye tulikuwa tukihojiana naye kutokana na namna gani anajisikia tena ameenda kuchaguliwa na yapi ambaye anaenda kupangilia kuyafanya katika muhula ujao. Mimi ni Faraja Mulumba Famure kwenye nyuma ya kamera, Wilson alikuwa nyuma ya Kamera, na hivyo kabisa naenda kuambia tukutane panapo majaliwa wa Mwenyezi Mungu. Asante.